Tumetangaza taifa letu, tumeitangaza nchi yetu kupitia mziki kutokana na wasanii hawa wakina Diamond, wakina Alikiba. Uwezo ukashangaa huku kitani unazurura, kila ukipiga mishi hautoboi. Kuna sehemu ndogo tu, labda kuna siku uliwahi kutumwa na bi mkubwa, maza ukamjibu jeuri, rudi pale, afu kitu chenyewe kidogo tu, mama samani au baba samani bwana, mimi hivi na hivi, usijali mwanangu. Afu hata siku moja mzazi hawezi akakukatalia msamaha. Lakini ukiona watu hawakusaidii, ujue una tatizo, rudi, omba msamaha, weka sawa, toboa, uendelee na maisha yako. Kama ni uongozi ulipanga hivi na haujaenda sawa, hilo ni tatizo. Kama hawakupanga hivyo, ni vitu vya kukaa na kuongea. Mimi sipendi mtu atoke sehemu kwa mikwaruzo, na usije ukafikiri utapokelewa huko duniani.
Yes, mtazamaji wa Jicho la Uswazi, baada ya kupiga story na Collarless, yule msanii ambaye nguo zake t-shirt na mashati hayana kola, tukaona tusogee tupige story na management ambayo inamsimamia na kumsupport, ambayo ni Combination Sound kutoka kwa mtu mzima Man Walter, Mani Maji. Na kuona upo na maji bro.
Kama kawaida najinywa.
Unajinywa.
Ni kweli kabisa.
Unasema unajinywa.
Najinywa kwa sababu si uhai. Kwa hapa naendelea kuimarisha uhai, kwa sababu maji ni uhai. Yeah.
Sawa brother, tumepiga story mara kadhaa, lakini leo pia tunapiga story tena, time ambayo una kijana mpya kwenye Bongo Flava, Collarless. Kwa nini Collarless na kwa nini sasa hivi?
Yeah. Kiukweli kwa Collarless nimeona vitu vingi sana. Kusema ukweli kwa mpaka kujitokeza na kumzungumzia ama kumsapoti kile anachokifanya, manake nimejiridhisha vitu vingi sana ambavyo huwa ni vya msingi katika safari ya recording label. Kama nilivyokuambia mwanzo, nikatenga muda mwingine wa karibu mwaka mzima kumstudy. Hiyo ilikuwa kama ni probation, kumchunguza, kuangalia namna ambavyo anaweza kuhimili mikiki ama kuingia katika ushindani. La kwanza ambalo nimeliona kwa Collarless, la kwanza kabisa ni msanii ambaye yani anamzuka, yani ambao sijawahi kuona. Yani mzuka wa kutaka kurekodi kila saa. Hasa mtu unaweza ukafikiria, wewe jana umerekodi, leo unarekodi, una nyimbo ngapi kichwani? Na nikawa nampa ruhusa, yani mpaka unajua ile kuna wakati mtu mpaka unaomba poa, yani kwamba bwana usije sasa hivi studio, kwa sababu ameni keep busy sana. Yani nilitoa nafasi ya one week, hajawahi kuacha gap. Umeona? Kwanza siku ambayo tumekaa tu studio tunasikilizana, nikawa nashika chords kwamba hivi hapo ungeimba kii ingekuwaje? Yani mtu anajaribisha hapo hapo ulitokea wimbo yani. Hapo nikaanza kumuona udogo ana kitu. Kwa hiyo kesho yake naona mtu anaendelea anatamani ku attend studio every time. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza kuona kwamba anafaa kiushindani. Unajua mtu ambaye ni mwepesi kuingia kwenye studio au kuwa na vitu, yani achoki kuimba. Na hii ni damu changa, yani mwepesi. Unajua kichwa hakijakuwa na mambo mengi sasa hivi. Kwa maana labda stress, kuna sijui mke, kuna nini, ukiona bado damu changa ina, umeona? Kwa hiyo hii ni time nzuri ya kuwekeza sana kwenye mziki kwake, kwa sababu baadaye anaweza akawa na mambo mengi, hii time akaikosa au akashindwa kubalance. Kwa la kwanza lilikuwa hilo, lingine ambalo ni kubwa, discipline. Discipline nimeiona ni msanii ambaye ana discipline. Hauwezi kuiita kwamba labda ni kwa sababu ni mgeni kwamba watu wanaweza akawa na act tu labda baadaye atachange, lakini unaiona discipline. Na kwa sababu pia nazungumza pia hata na watu wake wa karibu kama wazazi. Umeona kuna mzee wake yeye anamuita babake mkubwa na mimi ni mtu wangu. Kwa hiyo connection yote hiyo nimeiona kabisa imejawa na discipline, sababu ni mtu ambaye anaheshimika, anaitwa Stazo Mwinyi Hamis Stazo, wengi wanamfahamu, wale wakongwe wa muziki wa dance wanamfahamu yule. Kwa heshima alivyomtambulisha, alimtambulisha ni kama mtoto wa kaka wa mdogo wake. Kwa maana hiyo babake Collarless na Stazo ni brothers, umeona katika kuheshimiana huko. Kwa hiyo na mimi nimeona kwa heshima ya Stazo atakuwa hata kijana huyu mwenyewe ameambukizwa Hiyo hali ya nidhamu. Lingine pia ni star look. Umeona bwana, star look tunazungumzia mtu ambaye unaweza hata ukasema ngoja tu brand kitu juu yake. Umeona? Tumeona wasanii wengi, sio wote, ambao wanapata hata zile chances za kuwa ambassadors au kuzifanya brand fulani ambazo ni kubwa. Brands nazo zinaangalia vitu vingi sana mpaka mtu unamkuta kwenye bango. Umeona? Nimemwona msanii ambaye yuko tayari, hata ukimwangalia katika video, kama haya maneno ninayosema ni nadanganya, basi wewe check hiyo kuyo utaona. Yani huwezi kuona kama huyu ni msanii mgeni. Unaona kama alikuwepo kwa sababu kajipanga, ana star look, kama mtu anaweza kuweka hata matangazo yake pale, akawa ni ambassador mzuri, akaya brand. No, kwa kuanza, kwa sababu na sisi combination tuna katika management tuna vitengo mbalimbali ambavyo katika upande wa designing tunaye mtu pale anaitwa Victor designer, ambao kwa kukaa naye tukaona huyu kijana anaweza kubrand hizi suti ambazo hazina kola au mavazi ambayo hayana kola na kuyaheshimisha kwamba yanaweza kutumika hadi kwenye ndoa, matukio mbalimbali, bungeni, official. Yani ni vazi fulani ambalo ni kwa sababu halina uhitaji sana wa tai. Kwa mtu ambaye yule alikuwa si mpenzi wa tai, vazi hilo hapo limepatikana, mtu anaweza kavaa akapiga kamba tu cheni manake au akajiachia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimeviona, vingine siwezi kuvimention, lakini team kama team, maana siko peke yangu, kuna watu hadi wa upande wa social media, kuna ana DJ pia, umeona. Kwa hiyo ina maana hata tukianza zile tour ama namna gani ya performance, utaona kila mtu ameshika nafasi yake. Kuna DJ B Max, DJ mkongwe kabisa ambaye anapiga pale 777 na maeneo mbalimbali. Hao wote ni one of the teamwork. Umeona watu wako wengi, kuna watu wa makeup pia. Kwa hiyo tuseme ni tumeanza kujipanga kabla ya kumtambulisha hivi rasmi. Kwa sasa hivi ngoja tumwachie aende na hii, lakini watu waamini kuwa au watu waamini hatujakuja kubip na wala hatujakuja kufanya majaribio. Tumekuja kikazi na mtoto watu pia anatafuta riziki katika ile ambayo tunalifanya. Kwa hiyo tukifanya utani utani tunamwangusha au tunamchelewesha kuyafikia mafanikio. Kikubwa ni watu kusupport tu. Kama sisi ambao tumeigundua kipaji kuanzia chini tunakisupport, watu wa support kwa sababu tunaamini hata hii Jicho la Uswazi huu tayari ni mchango wa kumsogeza huyu kijana kutoka sehemu fulani hadi nyingine. Na hao wanaofuatilia Jicho la Uswazi au wanao subscribe, wanao like, wanao comment, iwe comment nzuri au mbaya, we need it. Yani tunahitaji hizo comment. Siwezi kukwambia comment vizuri utudanganye au utupake mafuta kwa mgongo wa chupa na kati kitu tumekosea. Tuchane, tuelekeze, ndo tunajenga hii safari ya huyu kijana. Lakini na safari pia ya combination sounds. Sababu tunajua tulipotokea. Bila challenge tusingekuwa hapa. Yeah.
Man Walter, kuna kitu ambacho umekiona kwa Collarless ukaamua kuwekeza na kumsupport pia, lakini ni wakati ambao pia kwenye game ya Bongo Flava tunaona kumekuwa na matukio ya wasanii kusapotiwa na watu alafu na kuja kutemana nao kwa utofauti, yani hawaachani kwa uzuri. Hiki kitu hakija kuogopesha, sababu hapa katikati kumekuwa na matukio mawili matatu ya hivyo, lakini time ambayo umemtambulisha Collarless hakuja kupa woga?
Sikio la kufa
Skida.
dawa. Kwa hiyo tunaweza tukatumia usemi huo ili uweze kunipa ujasiri wa kuto kuogopa. Unachukua hizo zote au matukio yote yaliyotokea unaweka katika sehemu moja, afu unayapa jina challenge. Kwa hiyo unachukua zote naziita challenge. Lakini unaweza katokea wengine, akatokea Collarless tena akamesa, ataweza kumzaa mwingine. Umeona? Lakini all in all si matukio ambayo tunayapenda kuwaombea vijana au wasanii hata siku moja, kwa sababu sio matukio mazuri kumisbehave, kutokukumbuka ulipotoka. Watu wanatumia energy, wanatumia muda, wanatumia pesa, vitu vingi kukutengeneza. Kwa hiyo si vitu vizuri, ni kuheshimu tu. Kwa hiyo kitu ambacho tunachotakiwa kuwafanyia hawa ni kikubwa, kwanza kuwaombea, kwa sababu to become a star, mbele kuna challenge ya kumaintain kuwa star, kwa sababu kuna vitu vingi vitakuwa ni vigeni kwako, haukujipanga, hukujua kwamba hivi kumbe nikiwa star nakuwa hivi.
Kumbe watu wananikimbilia hadi wanaomba kupiga picha. Kumbe mtu anaona mimi naweza nikamsaidia. Hivyo wanaweza wakawa hawajajipanga, matokeo yake wakawa treat wale watu ambao ndo customers wenyewe, wakaona kama hawa watu wanaleta shobo. Alafu unaweza kukuta msanii anaomba labda Collarless, zamani naomba tupige picha na wewe. Sasa Collarless asipo itafsiri hii kwamba ni huyu ni customer, akaona bwana vipi wewe, kama vile analetewa shobo, tayari anaweza akawa anampoteza mteja hivi hivi. Umeona? Kwa hiyo tunaanza kuwajenga. Ukishakuwa star kuna haya yanaweza kutokea. Ni sawa sawa, mengine siwezi kuyajua, lakini naamini watoto wa kike wanapokuwa, ndio maana wako karibu na mama zao ama maanti manani, kuna namna wanaelekezwa katika kuingia utu uzima, kuna vitu gani vya kuzingatiwa. Hivyo sivijui sana, lakini naifananisha na namna ya kumwandaa msanii kwenye challenges ambazo zinaweza kumjia, na kama hajajipanga unaweza ukakutana na drop. Na ndio maana kuna wasanii ambao single moja tu ametoka pap afu muoni. Ukifuatilia unaweza kukuta kuna vitu vidogo hivi ambavyo tunavizungumza vidogo vidogo tu ndio vimesababisha. Yeah.
Man Walter, nakumbuka wakati tumepiga story last time hapa na wewe, tulizungumzia na ulizungumzia jinsi ambavyo kwa mara ya kwanza uliwapokea Killy Cheed kutoka Kings Music. This time tunazungumzia story ambayo Killy pamoja na Cheed wameondoka Kings Music. Kwa jinsi ambavyo umeona situation ya hawa vijana kuachana na management ambao kwa mara ya kwanza walitambulishwa kwako, binafsi unaichukuliaje, lakini pia unawaonaje kwa sasa?
Kiukweli kuwazungumzia nisingependa, lakini ni watu ambao kwa upande wangu hawana hatia. Umeona, na sijui what happened mpaka kama kweli wamechomoka, kwa sababu na mimi nasikia kupitia mitandao, umeona. Kama wako hivyo na wanaamini wanaweza kuwa stable, yani ni watu ambao wanakuwa wameshakuwa. Kwa mfano nikirelate na msanii wetu Collarless, kuna time lazima akue. Yani sasa hivi kuna mtu mmoja alitoa mfano wa kunyonya, mtoto mdogo sasa ananyonya, lakini baadaye hawezi kunyonya siku zote, inabidi aanze kula. Ataanza kula baadaye ataanza kujitafutia yale. Kwa hiyo huwezi kumkumbatia Collarless yani maisha yote, yani haiwezekani. Kwa hiyo hata hawa wasanii sio tu hao wakina Killy wakina Cheed, wanaweza kufanya maisha yao, kwa sababu kama imefika time labda imetosha, wameshakuwa good to go, wanaweza kuendelea. Lakini pale mimi nafahamu uwezo wa mmoja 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 mmoja. Nikianza na Cheed kama Cheed namfahamu mimi, namweka kwenye group la producer mwenzangu. Sasa ukiangalia anaweza kuchagua which side, anaweza kabase kwenye production na tukamsikia Cheed kama producer, lakini kwa sababu ana talent nyingine ya kuimba, tunaweza tukamsikia Cheed kama mwimbaji. Hilo limeweza kufanikiwa hata kwa kina Navy Kenzo, hata na Lile ni producer lakini anaimba. Kwa hilo linaweza akaambua side gani ambayo itamsaidia, lakini pia kiushauri ni asichanganye vitu viwili. Kama na base kwenye production, abaki kwenye production. Kama base kwenye kuimba, aimbe. Hivi vitu huwa havichanganyiki, vinazingua kinoma yani. Kwa sababu hata mimi naweza kuimba, lakini mwisho wa siku inabidi tu niwatengenezee waende. Na kama nitakuwa na mawazo ambayo yananishawishi najisikia kuwashwa kuimba, basi ni bora nikawalisha. Bana, pita hapa, pita hapa, ndio nachokifanya. Lakini usithubutu kutaka kuimba na kutaka kuproduce. Mwingine ambaye katika uwezo wa moja moja, hata Alikili. Alikili naye yuko vizuri. Napenda tone ya vocal, yuko vizuri. Nilimfahamu kwa muda mfupi, lakini ni one of the best kwenye vocal mimi kwa upande wangu nikiangalia katika kundi walikuwa wamejitofautisha. Unaipata toni ya Cheed, toni ya Alikili, toni ya Keituga ni tofauti. Ni sawa sawa na tulivyokuwa tunawasikia ya moto. Unampata Aslay, unampata Beka, unampata yule mwingine mwenye bass yule. Umeona? Vitu kama hivyo wanajitofautisha. Kwa hiyo good to go, mimi na bless yani, kama ni vitu ambavyo ni kwa amani. Lakini kama kuna dhuluma labda wameifanyia management, ni vizuri warudi waka clear.
Umeona, clear ili utoke vizuri, utasaidiwa. Kwa hiyo au utabarikiwa pia, kwa sababu ukitoka na kuna huku kuna roho inaumia, hautoenda mbali. Kama wametoka kwa amani na wamekuwa ni poa tu, mimi naona wanaweza kuendelea na wakafanikiwa, na tupo tayari kwa support pia, sio mbaya. Yeah.
Brother Man Walter, kwenye story ya hao hao kina Cheed pamoja na Killy, ni kwamba sababu ambayo imewafanya wakatoka pale ni kwamba management jinsi ambavyo ina release project za msanii, mwaka project moja, mwaka msanii hajafanya show, pengine kile kitu kina Cheed pamoja na Killy wameona hakitawapa uharaka wa mafanikio ya kimuziki. Unahisi inaweza ikawa ni sababu ambayo ni sahihi?
Inategemeana na utaratibu. Kama karatasi zao ziliongea mwaka project moja, maana hiyo ilikuwa ni karatasi, ni makubaliano. Kwa hiyo hutakiwi kuyakiuka. Kwa kama kwenye karatasi ilitokea hivyo na wamefanya hivyo, basi watakuwa wamekosea. Lakini kama haikuwepo hivyo, ilikuwa ni back to back. Umeona? Kwa mfano kama msanii wetu Collarless amesema mwaka huu ni back to back, maana yake huu mwaka ni wa back to back, ni kwa sababu tupo kwenye introduction. Lakini hauwezi ukawa unatoa manyimbo tu, yani back to back yanaenda tu, yani na mwakani back to back. Sasa ndio nini? Lazima upumue uone huu wimbo umetuletea nini, umefika hadi wapi, unafanya una review, umeona? Na ndio maana tunaenda sana kuwaambia watu we need comments, tunahitaji like, kwa sababu tutajua sasa kama wameboeka na huu wimbo au nini. Lakini back to back kwa msanii ambaye anaanza it's right, lakini inategemea na management, umeelewa? Kwa mfano kama sasa hivi huyu tumemwachia ni almost Collarless tumemwachia, tuko katikati ya mwaka, umeona? Kwa hiyo tukisema back to back manake tuna ngoma kama mbili tatu hivi tunafunga mwaka. Lakini ngoja tuone hii shuti letu la kwanza mnasemaje? Umeona, litupe ujeuri ama nguvu ya kusema bwana fumua na lingine, kwa sababu zipo tu. Sasa hivi hatuingii studio tumefunga. Umeona kuna majanga haya ya corona, umeona. Kwa hiyo hichi tunachokizungumzia ni vitu ambavyo vipo, tuna audio na tuna video. Kwa hiyo tunatupa tu pap pap. Kwa hiyo kwa upande wao kama ni uongozi ulipanga hivi na haujaenda sawa, hilo ni tatizo. Kama hawakupanga hivyo, ni vitu vya kukaa na kuongea. Mimi sipendi mtu atoke sehemu kwa mikwaruzo, na usije ukafikiri utapokelewa huko duniani kama kuna mikwaruzo. Lakini kama hakuna mikwaruzo, alafu bahati nzuri bila hata kujieleza, ukianza kusikia watu wanakusaidia tu, ujue watu wana amani na wewe. Yani utafikiri wametumwa na Mungu vile. Unaona watu wanakusaidia, basi ulikuwa umeonewa. Ndio maana nasema kama wako clean, tupo tayari kusaidia. Lakini ukiona watu hawakusaidii, ujue una tatizo, rudi, omba msamaha, weka sawa, toboa, uendelee na maisha yako. Hii na hii tuiapply hadi kwa wale ambao wana mess up au wana misunderstanding na wazazi. Umeelewa? Uwezo ukashangaa huku kitani unazurura, kila ukipiga mishi hautoboi. Kuna sehemu ndogo tu, labda kuna siku uliwahi kutumwa na bi mkubwa, maza ukamjibu jeuri, rudi pale, afu kitu chenyewe kidogo tu, mama samani au baba samani bwana, mimi hivi na hivi, usijali mwanangu. Afu hata siku moja mzazi hawezi akakukatalia msamaha, never. Yeah.
Brother Man Walter, nataka nijue kutoka kwako kwenye kumsupport Collarless, ni kipi ambacho unakiamini kwamba Collarless akijihisi amefanikiwa, Collarless akijihisi amefanikiwa na kataka kutoka kwenye mikono yako, atoke tu salama, aondoke, au kile ambacho ulikiwekeza kwake utahitaji malipo?
Kwa sababu vyote vinakuwa kwenye records. Hata mkataba ambayo mnakuwa mmeingia ina dead, ina mwisho wake. Kwa hiyo hata kwenye maeneo yetu ambayo tumeajiriwa kuna mkataba hadi unaisha, kwa hiyo unaweza ukaamua unahitaji kurenew au si renew. Hiyo pia ni njia rahisi ama ni nzuri zaidi, kwamba umemaliza makubaliano na ninajisikia kwenda mwenyewe au nikafanya shughuli zangu bila kurenew. Hiyo ni njia rahisi na ni peaceful. Iwe huyu karudisha au huyu hajarudisha, kwa sababu inakuwaga kama kamali, ila kuna vitu vingine vinakuwaga kama endelevu hivi, umeelewa? Baada ya kutoka kwenye makubaliano yakishaisha.
Kuna mahusiano yenyewe vyenyewe viwaga ni vipo tu. Unaweza kukuta huyu mtu hayuko kwenye ile lebo, lakini unaona bado wako around pamoja, wapo wanashirikiana. Haimaanishi kutoka kwenye lebo ni uadui. Kwa hiyo jingine lina na pia makubaliano pia anasema ukihitaji kuvunja kabla, pia kuna condition pale zipo. Kwa hiyo siwezi kwenda in details kwa sababu tunaongeza sasa mambo ya ndani zaidi na sio sehemu yake sahihi. Haya ni mambo ya management na ofisi, ila si jambo geni watu wanavodili na mambo ya mikataba hata ya kuuziana vitu. Lazima kuwe kuna agreements na zile terms na conditions zinakuwa ziko pale. Ukishindwa huku basi kunakuwa na mlango wa pili. Hakuna kitu ambacho hakina njia nyingine ya kutokea.
Sawa, brother Man Walter, tumepiga story nyingi sana. Pengine tumalizie kidogo. Kwenye Instagram yako wiki hizi hapa nimeona umekuwa una style ya kuposti wasanii ambao umefanya projects nao kitambo. Unaweka list ya zile ngoma ambazo umeproduce na msanii mwenyewe unamweka. Nimepita sana pale nikaona msanii ambaye comment nyingi zinamzungumzia kwamba umefanya naye project kubwa ni 20%. Comment zimekuwa ni nyingi sana. Lakini pia nakumbuka mwaka jana wakati tumefanya interview ulisema kwamba kuna plan pengine 20 ukionana naye umrudishe kwenye mikono, lakini hatujamuona mpaka leo mzee.
Yeah, 20 yupo. Yeah, inawezekana ni kupitia labda Jicholauswazi, kwa maana lakini 20 yupo, tulikuwa tuna mawasiliano na nilikuwa najiamini na ninachoongea. 20 yupo na hapa ninavyokuambia ana mzigo huko ndani na very soon utatoka. Umeona? Tena hata hapa nimeona hapa message, voice note here. Voice note. Umeona? Kwa sababu tu ni kitu ambacho kinatakiwa kitoke, kinahusiana na corona. Sasa yule mtu wa message amesharudi. Maana tukizungumzia message, jamaa huwa afikiri kuimba tu ujinga ujinga au vitu ambavyo havi make sense kwake. Hii corona imeona imemshawishi na kuona kwamba kuna kitu anaweza kusema na Watanzania kuhusu corona. Maana dunia yote imeshatulia. Pengine ni time ya kumsikiliza 20 anataka kutuambia nini kuhusu corona. Na kwa sababu wasanii kama wasanii wanatakiwa wajitokeze kuhamasisha, kuelimisha, watumie sasa ile kioo cha jamii chao kwamba corona tunafanyaje jamani? Tutakuwaje hapo baadaye? Kwa hiyo tumsikilize hapa. Tukimaliza huu mchongo naenda kumalizia tu final touches, then tutajua nini kinachoendelea, lakini mzigo upo. Hii tena sio story tena hizi. Na ni corona tu, ni corona tu.
Kelele ni nyingi sana.
Sasa baada ya corona ndo tutajua, lakini hii pia ikuonyesha kwamba ukaribu upo na tayari ni mtu ambaye yupo studio na tayari tumeshafanya. Sizungumzii tuna plani, tumeshafanya.
Kelele ni nyingi sana kwenye social media, ndio maana pia nikapenda tuliongelee tena.
Ni yani kweli, ni kweli, na hilo liwatoe wasiwasi. Na kama utaangalia zipo social media ambazo na yeye pia ameweka wazi kuhusiana na huyo corona. Mimi kuhusiana na huyo wimbo wa corona, mimi nisingeweza kuongelea, lakini nimeona kuna sehemu ameongea kwamba kuna ngoma yupo combination. Kwa hiyo hata na mimi najitokeza kuzungumza. Unajua singependa kuzungumza kitu ambacho pengine tungekuwa tumefanya alafu kisiishe. Unajua kuna mambo mengi afu nitaonekana mbona jamaa kila siku anaongea viishi. Kwa hivi sasa hivi na ujasiri wa kusema hivyo sababu wimbo umemalizwa hadi vocal. Yaani naenda kufanya final touches, yani ni zile mixing and mastering kidogo tu, then niwape. Sasa tujajua, najua wengi wamemiss kwa upande sana wa video. Ndio maana unakuta hata wanaweza kasikia audio lakini twende tumuone, wanamiss muonekano wake, anaonekanaje sasa hivi, watu wamemiss kwa sababu muda mwingi hajakuwepo Bongo. Amekuwa ni mtu ambaye anaendesha shughuli zake kama kawaida, Vimeo kama kawaida, mikoani, nje ya nchi anaendelea. Ila kwa huku tumeona ule ukimya na watu kuchochea hizi issue za kama kuna beef. Hamna beef, tuko vizuri.
Sawa, tumepiga story sana Man Walter. Cha mwisho nataka uzungumze na wale ambao kwenye safari ya muziki wa Collarless wanamsupport na pia unawahitaji sana wampe support kijana wetu.
Ya kiukweli wote wadau, kuanzia Jicholauswazi, wewe unaitazama hapo pia unao mchango mkubwa wa tasnia nzima ya muziki ama wasanii hawa kuwasupport. Wewe unahusika sana kwa sababu bila wewe muziki hauendi. Kwa hivyo kwa kumleta kwenu kijana Collarless huyu ni msanii mpya kabisa, naomba umpokee, muendelee kum challenge nini afanye zaidi, au tushirikiane kumchallenge. Sisi tunafanya kama wabobezi wa hizi mambo kwa sababu kitambo, lakini pia hatuwezi kuacha kizazi, unajua kinabadilika, mnaweza mkawa na mawazo tofauti, nini ambacho tufanye ili aweze kuingia kwenye hii game na kuchangamsha game. Kikubwa sio hatujamleta aje kushindana na watu, tumemleta ili awakilishe taifa pia, kwa sababu tunao wawakilishi wachache ambao wameshatoboa kimataifa. Tukiwa na hizi damu changa pia zikatokea kuwakilisha, maana tunakuwa na stock au na backup kubwa ya kutosha, kwa sababu sasa hivi unaweza ukasema kwa asilimia nyingine kubwa katika soko ama tasnia hii ya muziki, taifa limetangazwa. Huwezi kuamini, lakini kupitia wewe ambaye una support muziki, tumetangaza taifa letu, tumeitangaza nchi yetu kupitia muziki, kutokana na wasanii hawa wakina Diamond, wakina Alikiba, wasanii wengi umeona ambao wameshavuka boda, mpaka wa hip hop wasisahaulike. Umeona wasanii wengi sana hadi wa hip hop wakina Joh Makini Weusi, umeona wameshatangaza, umeona wakina Jiwarawara, umeona wakina Wakazi, umeona wengi sana wasanii wametangaza nchi. Kwa hiyo ni kwa sababu ya wewe ambaye una support kupitia hizi social media, lakini wewe ambaye unatazama, ndio maana hata hao wanaoweza kutembea mtaani na kukusanya hizi story wanaendelea kutokata tamaa kwa sababu wewe una support. Kwa hiyo keep on support Collarless, new artist katika hii game. Ana vitu vingi tu ambavyo tumejipanga, package ya kutosha inaweza ikatupeleka hata miaka miwili mitatu ijayo, lakini pia kila siku tunazaa mawazo mapya. Kwa unaweza kukuta tulicho kirekodi sio kama ndo tunakitegemea, tunaweza kushangaa tuna lingine tena hapa, tukimaliza hapa tukaingia studio kuna wazo jipya, ila kwa sababu tuna mapumziko basi hamna shida, tuombeane heri tu na tumsupport Collarless, na usisahau kusubscribe kwa sababu hizo ndo zinatuconnect na nyinyi moja kwa moja, kwamba tunajua tuna subscription ngapi, ama tuna watu wangapi wameview, tuna watu wangapi wamecomment. Hilo tu ndo naomba tulifanye kwa hivi sasa.
Shukuru kwa time yako.
Ba, mimi nashukuru sana kwa kunitembelea, nashukuru pia kazi njema. Take care kuhusu corona, kiukweli ipo na inaua. Tumesha desanitize na tuna maski, sio hapa nimeitoa ili unisikie, na bahati nzuri tumechukua precautions zile ambazo zinatakiwa, tumefuata taratibu. Tunaona tuna maji yetu pale, yes, tunanawa, umeona, tunajisanitize, lakini tunafuata yote yale ikiwemo kutulia sana nyumbani au vipi? Mimi nashukuru sana kwa support, big up.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.